Nataka nizungumze na wewe unayenisikiliza, lakini pia ambaye unanitizama, nizungumzie kuhusiana na zile dalili kwamba mwanamke sio mtamu. So kama wewe ni mwanamke, basi tega sikio, fungua macho yako na usikilize kwa makini, ujue ni dalili zipi ambazo zitakuthibitishia kwamba wewe sio mtamu. Kwanza kabisa, mnapomaliza kuvumbulana, mwanamume amekaa kimya. Yaani mmemaliza kuvumbulana pale, yeye kafika mshindo na wewe umefika mshindo, alafu akakaa kimya. Mara nyingi mwanamume kama ameenjoy kuvumbulana, ameenjoy mechi, akimaliza tu hivi hujiongelesha stori za hapa na pale. Yaani almuhimu yani kuwe na mazungumzo ya pale na pale. Lakini the moment amemute, the moment amekaa kimya, ujue moja kwa moja huyo mwanamume katika hilo tendo hakuona maajabu yoyote. Ishara tosha kwamba wewe sio mtamu, hakukuwa na heka heka. Sawa? Dalili ya pili kwamba wewe mwanamke sio mtamu, mwanamume wako kakimbilia bafuni kuoga. Kisawa kabisa, iwapo mume wako amepata mautamu ya kutosha, kwamba kipochi manyoya amekivumbula kisawasawa na kiko kitamu, lazima atapata kale kausingizi cha uchokozi. Sawa? Atalala kidogo pasi na yeye mwenyewe kujua, kwa sababu najua pale atajing'ang'aniza asilale, lakini kama ameridhika na tendo lilikuwa tamu, automatically usingizi unakuja na atabebwa na usingizi. Ni sawa na vile ambavyo mwanamke akifika mshindo vizuri, akiwa ameridhika na tendo vizuri, huwa ni lazima alale. Lakini iwapo utamvumbula mwanamke alafu akimaliza tu tendo la ndoa hivi anakwenda jikoni kusugua sufuria zenye mashizi, ujue hapo shekhe, yani haujafanya kitu, haujapiga show sana. Sasa huko ni kwa mwanamke. Na wewe mwanamke, mwanamume wako akimaliza tu kukuvumbula alafu akimbilie bafuni kuoga, jua kwamba hauna maajabu, wewe sio mtamu. Sawa? Alafu basi kibaya zaidi, ishara nyingine kwamba wewe si mtamu, anapomaliza tu kukuvumbula hamna kule kukumbatiana. Kwa sababu kisawa, mwanamke kama ni mtamu, yule mwanamume akimaliza tu hivi huwa anapenda sana mwanamke wake amkumbatie, mwanamke wake alaze kichwa chake kwenye kifua chake, unaelewa eh? Alafu aanze kumpapasa kichwa, aidha amwambie asante ama aanze kumsifia, kwamba leo mpenzi wangu, leo shosho, kwamba leo mpenzi wangu, utundu umeuongeza, kwamba leo mpenzi wangu, yani nimependa mpaka basi. Yani kuna venye ambavyo lazima akimaliza kuna kukumbatiana. Sawa eh? Ishara nyingine, kama mwanamke sio mtamu, huwa mwanamume hakuangalii usoni. Sawa eh? Anajikurupusha, anajipa shughuli mia kidogo, kwa sababu yani sijui kama nakuonea huruma vile, hataki yani kukuambia, alafu hataki kukuona. Wajua mtu kama anasema urongo ama anasema ukweli, ukimwangalia machoni mwake utajua huyu ana ni adaa ama anasema ukweli. Sasa kama yeye hakuangalii usoni, ina maana yani kwenye sura yake inaonyesha dalili tosha kwamba anajutia, yani hajapenda kile kitendo kilichofanyika, kwamba wewe dada sio mtamu. Sawa eh? Kwa hivyo hizi ni dalili ambazo ni lazima kama mwanamke uziweke kwenye fingertips, uviweke kwenye vidole vyako, yani umwangalie mpenzi wako. Je, kweli anakuonyesha ishara Na dalili kwamba wewe ni mtamu, kwa sababu zipo dalili za kuonyesha kwamba wewe ni mtamu, na hizi ndio dalili za kukuonyesha kwamba wewe dada sio mtamu. Dalili nyingine ni kwamba hakutafuti tena. Yaani kwake yeye ataona kama ni mistake hivi. Hauna maajabu, mtoto wa kike hujui kuifinyia kwa ndani. Mtoto wa kike, mwanamume akiingia kwenye kipochi manyoya hasikii joto, haujui kubana. Yaani hauna maajabu yoyote. Anaona haina haja, kwa nini nikutafute tena? Lakini kama wewe ni mtamu, mwanamume atarudi crawling kabisa. Atapiga magoti, atapiga, yani atajishughulisha vyote vile, lakini ajue amerudi tena. Kwa sababu nini? Amefuata tena asali, amekumbuka utamu, anataka tena zabibu. Lakini kama wewe haujatafutwa baada ya kupiga mechi, hiyo ni dalili tosha kwamba shehe, wewe sio mtamu. Ishara nyingine, kunao wanaume ambao wana uwezo wa kumwambia mwanamke, bwana wewe mtamu, kwamba jamani, Mungu fundi. Licha kwamba Mungu fundi anaumba, Mungu fundi amekuwezesha kukupatia utamu. Naelewa eh? Anakwambia hivi. Lakini kama itakuwa hajakwambia kwamba wewe ni mtamu, basi wewe si mtamu. Si mtamu kabisa. Sawa eh? Basi omba huyo mwanamume wako awe ni yule mwanamume ambaye kila mkimaliza mechi anakusifia, anakukumbatia, alafu anakuambia kwamba yote 9 10 we mtamu. Jamani, mwanamke, kando na kwamba wewe unafaa kuwa mtamu, kipochi manyoya chako nacho kiwe kitamu, kwa sababu kipochi manyoya ambacho ni kitamu, kwanza chenyewe ni kisafi, hakina magologolo, sio manyele yamejijazana hayo kama Mau Forest, haipendezi. Kipochi kitamu ni kilicho na joto la asili. Kipochi manyoya kitamu ni kile ambacho kina bana, kina mnato, yani kina uwezo wa kuifinyia kwa ndani. Kipochi manyoya ambacho ni kitamu ni kile kilichonona, kilichofura. Kipochi manyoya ambacho ni kitamu. Kipochi manyoya chako kikiwa sampuli hiyo, bila shaka wewe moja kwa moja utakuwa ni dada, ni mwanamke ambaye itakuwa ni mtamu. Tafakari hilo.